Bwana, hapa nipo na kwa amekuja kuhudhuria katika mziki mnene kutoka EFM. Bwana,
I say good.
mzima kabisa.
Niko fresh.
Yaani una enjoy kwanza kuwa katika uwanja wa Jamhuri?
Na enjoy tu fresh.
Sawa bana, hapa kama
Amechukulia fresh kwa sababu ni chanjo. Unajua swala la chanjo ni swala muhimu katika afya, si ndivyo? That's good.
wewe umechanja?
Ah, mimi bado sijachanja lakini nishawahi kuchanja chanjo nyingine yani.
Unataka kumwambia mkuu wa mkoa kwamba utachanja muda huu leo utachanja?
Ya, kwa sababu ndio imezinduliwa sasa hizi, maana yake tutaendelea kuchanja tu.
Kwa hivyo kwa ajili ya watu siku, kwa ajili ya ama unachanja kwa ajili ya afya yako.
Mimi nachanja kwa sababu ya afya, lakini inspiration, unajua ukimwambia kijana kuna after party maana yake anaweza kachanja kwa sababu ya after party. Ila kwa mimi binafsi kwa sababu ya afya.
Unajua jina lako,
Jamaa mimi naitwa Justin Godfrey.
unatokea kata gani ama eneo gani?
Mimi niko Masika hapo.
Basi sawa, ni mkazi wa Morogoro.
Naambia waende kuchanja wajitokeze kwa wingi.
Asante bana.
Koza na nyingi zimegawanywa shilingi, kuna zile neswa na kunywaga maji, ila kwetu mtaani kuna zile za 300 wanatia kwenye kopo na ito matapu tapu. Ila masela sona kunywa keivan, wakinywa dabo kiki wenyewe wanajinafasi. Ila masela sona kunywa keivan, wakinywa dabo kiki wenyewe wanajinafasi. Ila masela sona kunywa keivan, wakinywa dabo kiki wenyewe wanajinafasi. Bacheza kama umelewa, umetinga, umelewa, huku na yumba yumba, cheza kama umelewa. Fanya kona
Bwana mmoja ya mkazi wa mkoa Morogoro ambaye ametoka kupata chanjo na pia kama amepata EFM.
Kama kawa.
Kwanza unajisikiaje kufika ndani ya uwanja wa Jamhuri?
Najisikia burudani kabisa kwa sababu nipo ndani ya EFM.
Mmekuja kupata burudani lakini pia na chanjo.
Pia.
Kwa hiyo bwana umetoka kupata chanjo. Wewe ni ulifikiria nini mpaka ukaamua kwenda kuchanja?
Pia.
Unawashauri nini sasa wakazi wa mkoa?
Pia.
Lakini pia kuna wengine labda unaogopa, unasema sitofika ambapo natamani kufika ama kuna madhara labda kwenye chanjo. Ona
Mimi pia waje na saa wote waje wachanje na pia wapate burudani hapo, mziki mnene.
basi sawa, mtazamaji nataka kukujua unaitwa nani?
Mimi hapa naitwa James.
Unatokea sehemu gani?
Natokea Morogoro.
Morogoro sehemu gani yani?
Morogoro Mafiga.
Mafiga. Basi poa mwanangu. Haya, poa. Na wewe bana mwanangu, si ndivyo? Sawa bana, niko na mwingine wanatamani kujua
Mimi
leo umefika uwanja wa Jamhuri kwa ajili ya burudani.
la kuchanja nimechanja, kwanza nimefurahi.
Na kuchanja umechanja.
Nimekuchanja nimechanja.
Uko na furaha.
Chochote nimepewa sasa nimempewa hapa.
Sasa unawaambia
Lakini sambamba na mimi napenda tumkaribishe mwenyeji wetu hapa, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mkoa Morogoro. Karibu manispaa.
Nashukuru. Morogoro oye! Ujanja. Nashukuru, mimi nipo kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa, lakini pia mimi ni mganga mkuu wa manispaa ya Morogoro. Nawaalika wote mchanje, chanja ni salama. Chanja uviko oye! Nashukuru.
Asante, naomba nimwalike mwakilishi kutoka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya tafadhali.
Oyo! Jamani, ujanja Morogoro oye! Nawasalimia Odo, anawasalimia. Mnamjua Odo?
Jamani, mkachanje leo, mnaambiwa mkichanja pale mnapata tiketi ya kwenda kumwona Harmonize. Asanteni.
Asante. Naomba nimwalike mwakilishi kutoka TAMISEMI tafadhali. TAMISEMI.
Morogoro oye! Ujanja ni wakinani wako tayari kuchanja. Tujitokeze sana kwenda kuchanja kwa ajili ya kulinda afya zetu. Morogoro oye!
Haya, sasa tunamuita msemaji wa serikali tafadhali. Kaka huyo anasema tukachanje.
Hatufanyeje? Hatupoi.
Hatuboi.
Hatuboi.
Tuseme wote hatupoi.
Hatuboi.
Aya, mimi nimechanja. Wangapi wamechanja? Waliochanja wanyoshe mkono. Ujue usipochanja mchawi ujue. Haya, wangapi wamechanja? Naomba mafundi muangalie kuna tatizo. Kuna moshi. Haya jamani, hakikisheni mnachanja sawa sawa. Albert Msando oye! Jibuni basi, Albert Msando oye! Mmemwona mkuu wa wilaya, kijana mwenzetu, msimwangushe. Akisema tuchanje mkachanje. Akisema tutunze mazingira mtunze mazingira. Alafu niwaambie kitu, bonge ya mwanasheria huyu. Mnamjua? Eh? Haya, wanaompenda Mama Samia waonyeshe mikono. Samia Suluhu Hassan oye! Asanteni sana.
Asante. Naomba sasa nialike wadau wa maendeleo tafadhali. Mwakilishi kutoka wadau wa maendeleo. Karibu.
Morogoro oye! Vijana oye! Waliochanja oye! Ambao watu hawajachanja najua watachanja leo. Mimi naitwa Dr. Bosco, natoka Family Health International. Wote tumechanja na nyewe mtachanja? Mtachanja? Bega kwa bega. Mseme mziki mnene, bega kwa bega, mziki mnene. Nimewapenda bure wanangu, asante sana.
Asante sana. Jamani, salamu ni nyingi lakini hatuwezi kumaliza zote, sio? Ahadi yetu Morogoro tunakwenda kuchanja. Naomba moja kwa moja sasa nimwalike mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kaka yetu kabisa kabisa, aje azungumze na sisi wana Morogoro katika uzinduzi huu wa mziki mnene awamu ya pili, ambapo tunasindikizwa na EFM kuhakikisha kwamba Watanzania wote tunakwenda kuchanja. Tupo? Karibu sana mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Morogoro hoye! Chamwino hoye! Wale wa Chamwino nyanyua, Chamwino nyanyua mkono. Chamwino nyanyua mkono. Wazee wa kukaba hoye! Chamwino anadai lami. Haya, tusikilize. Sasa nimeshawasikia, si ndio? Kazi tunafanya tujana tuwe salama, lazima wote tuhakikishe tunachanja, pamoja na kwamba sisi tuna nguvu, pamoja ni kwamba bado tunaweza kukimbia kimbia, lakini ni muhimu kuchanja. Chanjo ni salama, tusisikilize propaganda kwamba chanjo sio salama. Hapana, hakuna serikali ambayo inaweza ikatoa chanjo ambayo sio salama na kuathiri wananchi wake. Haipo serikali hiyo, na sio serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na mimi kama mkuu wa wilaya niwahakikishie kabisa vijana wenzangu, chanjo yetu haina athari yoyote. Ukichanja bado unapiga mzigo vizuri. Kwa hiyo asikudanganye mtu. 3, 4, 5. Chamwino oye! Kionda oye!
Sabasaba oye! Morogoro Manispaa oye! Kwa hiyo leo ni siku ya shangwe, lakini shangwe na kuchanja kama walivyosema hapa. Baadaye hatuna kiingilio, tutawapandisha hapa wasanii pendwa kabisa. Unachohitaji ni kuonyesha tu kwamba mimi nimechanja, ila kama umechanja mara zote mbili, umekamilisha dozi, usirudie tena ili upate kadi uende tena ukamwone Harmonize, si ndio jamani wataalamu? Au wapige tena mara ya tatu, wapige booster. Ukifika pale we sema, utapewa ushauri mzuri na wataalamu wetu ili tuhakikishe kwamba kila kitu kinaenda sawa, si ndivyo? Hapa usalama upo. Baadaye nani anasikia njaa hapa? Nyanyua mkono. Haya, sasa nani nimpe hela ya kula hapa? Atakayetoka kwenye kundi hili wa kwanza kwenda kuchanja anakula 5,000. Anaanza nani? Anaanza nani? Haya, naomba wawili wanaojitolea waende kuchanja hapa. Kila mtu anachukua 5,000 yake akachanja. Unapita hapa. Haya, pita. Twende, huyu kajitolea kuchanja, huyu hapa wa kwangu. Haya, huyu hapa. Haya, wa pili wa mwisho. Haya. Ujanja nini? Ujanja nini? Wewe una miaka mingapi? Ngapi? 25. Huyu mingapi? Mdogo. Haya, tunaanzia miaka 18 au watoto pia wanachanja? 18 na kuendelea. Ushachanja? Njoo nione kadi yako. Wewe mjanja wewe. Ehe. Huyu sasa kwa sababu wanaimba singeli? Hebu imba.
Hapa mimi singeli, mimi sijaimba. Yeye shachanja. Singeli sijaimba ila nimechanja, t-shirt sijapewa.
T-shirt hizi hapa. Haya, t-shirt hizi hapa. Kwanza piga t-shirt yako nikuone hapa.
Kabisa unaopatikana leo Jamhuri unapoita Jamhuri mziki mnene hapo, kama ambavyo unasikia sound hizo hapo, Fido pamoja na Delvic, as you know, namjua Delvic wewe ndo ambapo hapo ndo watu ambao wapo kwenye stage, na right now tutakwenda kufanya interview na watu wawili watatu kutuambia mpaka sasa hivi, maana issue imeanza asubuhi morning, walianza jogging, na sasa hivi watu wana bang na muziki kama ambavyo unaona juu ya stage. They call me Roger B, Roger Bosco, blind name they call me Noble. I do know we doing this for passion bro, tufanye fanye kama fashion show. Njoo. Yeah. Oh, ni aje mama?
Yeah. Kama kaa
Fresh sana au sio?
sana Mungu ana.
Upo toka time gani mzee?
Yeah?
Upo toka time gani?
Unasemaje?
Upo toka muda gani?
Ah, mimi nimeingia mida hii lakini naona maandalizi bado ni mazuri.
Ah, okay, au kuwepa muda wa jogging nini asubuhi ile?
Hapana, jogging sijakuwepo, mimi nimeingia muda huu, kwa hiyo lakini nimeambiwa jogging wamefanya, lakini mimi sikubahatika kufanya jogging kwa sababu nilikuwa mbali na muda yani.
Ah, okay, na kwa time ambayo umefika mpaka sasa hivi kwa kiasi gani ambacho umeenjoy pia? Kwanza umeenjoy show?
Ya, nimeenjoy show, yani nimefika na kuja nikakuta mabantu wanafanya show kali. Kwa hiyo nimefurahi kwanza mabantu walio wana sijawahi kuwaona kikweli, sikuficha yani mtangazaji. Ya, nimeingia nikakuta wanafanya fresh. Vibe lipo.
Ah, okay, na ni msanii gani ambaye amekuleta mziki mnene? Unajua kabla unatoka nyumbani unakuja huko unajua leo naenda kumuona msanii fulani, let's say anaweza kawa ni mabantu ambao wametoka, au let's say naenda kumuona presenter Jonijo, au wewe ni mtu gani ambaye amekufanya leo iwe sio lazima utimbe mziki mnene Jamhuri Stadium?
Yeah, of course kuna wasanii wengi sana walionileta hapa wanani inspire mpaka nimekuja hapa. Wapo kibao of course kama Mario na pia hata Jonijo, kwa sababu Jonijo ni moja ya mtu ambaye namkubali sana na inspire kwa kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo wengi sana wote haona, kwa sababu tumepewa takwimu za wasanii ni wengi. Kwa hiyo tutasubiria kipanda. Yani wote yani wamenileta wote yani. Kikubwa yani nimewafuata wote, kwa hiyo nafurahi pia uwepo wao wote watakao perform. Yani haijalishi kama ni mmoja, ila kuna baadhi ya wasanii ambao nina inspiration nao kama Jonijo kina Mario na wakubali sana. Kwa hiyo nikija kuwaona live itapendeza sana mzee wangu.
Ah, okay, mfano ukapata nafasi ya kuongea na Na Marioo kwenye umemention watu wote, lakini nimeondoka na Marioo. Umepata nafasi ya kuongea na mtu mzima Marioo, utamwambia kitu gani au utamshauri nini?
Marioo anajua, yani nikipata nafasi ya kuongea na Marioo, mimi namwambia brother, unajua yani komaa tu, ni bahati tu ya kupata zile top 5 au top 10 za wasanii bora wa Tanzania, ila jamaa anajua. Anajua, yani sina maneno mengi sana kuongea naye, ila mimi kikubwa cha kumwambia bro, anajua. Yani anajua. Yani anajua hadi anakera yani.
Ah, okay, na ni nyimbo gani ya Marioo ambayo unaisubiri leo akiipiga kwenye show iwe isiwe lazima uluke? Ni nyimbo gani ya Marioo?
Oa DX.
Ya X nao na X mzee.
Oa nakubali sana DX kwa sababu hiyo ngoma ikipigwa nakumbuka vitu vingi sana. Of course namkumbuka ex wangu, kuna vitu vingi alinifanyia, kwa hiyo hiyo ngoma naiwish, yani naikubali tu, of course, yani automatic naikubali. Kwa hiyo ni ngoma ambayo naikubali katika ngoma ambayo ulizifanya. Ni ngoma ambayo naikubali sana DX ya Marioo.
Ko leo hata Marioo ikitokea akawa msanii wa mwisho kabisa kuperform, wote subiri mpaka Marioo afike apande jukwani
Oa, hadi majogoo nakwambia, yani hadi morning.
ili ipigwe DX ubenge.
Hadi piga DX yani. Hata akimweka mwisho mimi fresh, mimi nasubiria. Nasubiria DX ikipigwa amani yani. Moyo umetulia. Kwa hiyo nasubiria bado yani.
Okay, basi big thanks my man. Okay, huyu alikuwa sosi wa kwanza. Tena kwenye sosi wa pili atuambie leo mziki, kwenye mziki mnene kitu gani ambacho ameenjoy, ambavyo unajua watu wana bang sana stage, na sasa hivi yupo msanii anajiita kutoka Moro Town, ni msanii mkali sana, so let's kapige story na Masa. So Masa ametukimbia kwenye mic, tumfuate my man. Yeah. Tumemkamata right here, anaitwa Masa kutokea chuo cha uandishi wa habari Morogoro. MSJ. Pia ni mwigizaji mzuri sana, kama bado hujamjua, anaitwa Masa. Masa ni aje?
Poa.
Leo ayopo kwanza umeenjoy na show.
Nimeenjoy sana, sio kidogo.
Watu wanasema wameanzia jogging, wao wamefika muda gani hapa kwenye show?
Mimi nimefika mida kama ya saa 4 hivi.
Okay, na pia tungependa kujua kwa upande wako ni msanii gani ambaye amekutoa nyumbani huko leo, amekutoa MSJ uje umuone hapa juu ya stage.
Mimi nimekuja kuangalia Mabantu na washa perform, walipiga mziki mmoja hivi ambao
Nyimbo gani? Nyimbo gani?
nini, kuna nyimbo ya fulani inaimbaje? Inaitwaje ile?
Mwenye nyumba? Mwenye
Sio mwenye nyumba. Inaitwaje?
au leo? Kwa nyumba imekukosha, kwa maana yake mpaka sasa hivi usha.
Nimeenjoy sana sana sana.
Okay, na ni Mabantu tu au kuna wasanii wengine ambao unasubiri hapa kwenye stage?
Mimi hapa nimekuja kuangalia Mabantu, lakini pia asubuhi kulikuwa na sengeli michano, kwa hiyo nimekuja kuangalia wanamuziki ama wanaoimba sengeli wa mkoa wa Morogoro wamepasha perform na tumeona uwezo wao.
Okay, na wewe kwa time yako hapa utaspend mpaka time gani? Nasikia ni mpaka majogoo, utakuwepo mpaka asubuhi.
Kama jogo, lakini mimi nina familia, kwa hiyo hadi saa 12
Umekuja mwenyewe?
nimekuja na mashoga zangu na marafiki zangu, au ni kama wote yani.
Kuhusu bwa shemeji, kwani hujaja naye kwenye show?
Mimi niko single bwana, mimi niko single.
Acha bwana, oh, Masa anasema ipo single na kaja kwenye show leo. Una plan ya kuondoka na baby baba leo kwenye show?
Mimi niko single, si kama ikitokea sawa, niko single.
Natamani sana kwa wanajua kama Masa ipo single ile hajaishi naye. Si unajua? Okay, big shout out kwako bwana sister. Huyu anaitwa Masa Chuo cha uandishi wa habari Morogoro ambacho kinapatikana Kionda Mizani. So pia unaweza ukapita kwenye page yao Instagram, watumia kama MSJ. So unaweza ukapita pale pia ukawacheki kupitia namba zao za simu ambazo ni utazikuta pale pale kwenye page yao ya Instagram. So utawacheki, utakwenda kuwa mwandishi wa habari ni noma, na pia unaweza kuja kuwa kama DJ nani anajiita Delvic. Na tuseme hajamaliza interview kwa sababu ndo kwanza panakucha, watu ndo kwanza wanaanza kufanya show. Kama unavyoona chiza na ua juu ya stage anajiita I just forget his name, man. So they call me Roger B, Roger Bosco, blind name they call me Noble. I do see in STV. Naitwa Simu 1. My man Noble. Ciao.
Bwana, nipo na mkazi mwingine wa mkoa wa Morogoro ambaye amehudhuria ama amekuja katika uwanja wa Jamhuri kuja kupata mziki mnene kutoka EFM, lakini pia kuna swala la chanjo. Sasa tutaenda kujua kwamba yeye amekuja kuchanja ama kuja kupata burudani. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina yako?
Kwa majina mimi naitwa Joeli Jacobo Kwembe. Nimekuja kuchanja.
Kuja kuchanja, sio kupata burudani.
Hapana.
Au kwa pamoja?
Burudani kila siku napata.
Burudani kila siku. Hapa bwana, asubuhi kulikuwa na burudani kuanzia mida ya saa 1 na isile Kulikuwa na miziki michano, lakini pia kuna wasanii mbalimbali ambao wamefika katika eneo hili. Wao wamekuja kumtazama msanii gani?
Bana, mi sipo kwa wasanii sana. Wala sipo kote kwa yani mi yoyote tu bana tukaimba.
Kwa hiyo sasa umekuja kwa ajili ya chanjo.
Mi chanjo sana sana.
Kwa hiyo umeshachanja tayari?
Chanja hapa kwenye bega la kushoto na chanja.
Sasa unawaambia nini wakazi wa mkoa wa Morogoro kuhusiana na chanjo ambayo inatolewa katika uwanja huu?
Wakazi wa Morogoro kusema kweli.
Sasa kuna wengine wanasema kwamba mimi nikichanja labda kizazi changu kita